Endelea, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, Mr. Speaker, mimi, Mr. Speaker, ningependa kuongelelea kwanza kwetu sisi. Juzi nimewaambia hapa hii mambo yenye watu wanatangaza hapa ati Wakisii ni watu watatu. Mr. Speaker, hiyo kitu huwa inaniuma sana. Ukisema Mkisii ni mtu ati wako watu watatu, na hao watu ndio nyinyi mnategemea. Unategemea Wakisii kwa uchumi, kwa kila kitu, alafu unasema wako watatu. Tuache ukabila. Kama tunataka kweli tukomboe hii Kenya, tuache kuangalia mambo ya ukabila. Juu saa hii unaona baba alikuwa anajaribu sana kuleta Wakenya wote pamoja, lakini ilishindikana. Ilishindikana kulingana na ile ukabila yenye tumewekwa nayo, unaona tu, lakini tukitoka kwa hiyo nyororo ya ukabila tunaweza tukachagua kiongozi mzuri ambayo anaweza kutusaidia. But saa hii ukisikia mtu Mluya anasema Mkisii ni watatu, Mjaluo anasema Wakisii ni watatu, na hao Wajaluo hajawahi ongoza, unaona hao nani hao wakina Kindiki, hiyo kabila sijui inaitwa aje, hao Wameru pia ni watu wachache, but ukiangalia ile economy yenye wanaleta Kenya ni economy kubwa sana ukiangalia Mount Kenya. But wewe hata niliwaambia hapa juzi, sisi kama Wajaluo tumekuwa na chama ya ODM. Hata ukiangalia Afrika mzima hakuna chama yenye imekaa na wabunge wengi kama hii chama ya ODM. Niliuliza hiyo ODM imesaidia Nyanza na nini? Wacha tujiulize maswali sasa. Raila alikuwa kiongozi ya ODM. Hiyo ODM imekaa miaka sijui miaka ngapi, imesaidia Nyanza na nini? Swali ndio hiyo sasa. Saa hii Wakisii hawana chama, mnasema wamedandia chama ya Wakikuyu, si ndio? Mnasema hivyo. Mjue chama ni daraja tu ya kupita, chama sio ya mtu. Sasa kama ingekuwa ni chama inasaidia mtu, si saa hii Kisumu si ingekuwa kila mtu ako na ndege? Tuache ile siasa ya ukabila. Juu hata saa hii tukiangalia, kiongozi yangu amesimama hapa amewaambia ile mboga yenye mnakula hapa Nairobi inatoka Kisii. Ile miwa mnakula hapa inatoka Kisii. Ile gari ile mnapanda inatoka kwa hao watu watatu. Kwani watu watatu wanaweza uliza hii wanapewa watu wa Nairobi chakula yote? Si muangalie hiyo akili. Huyo hao watu wako wachache, lakini anaweza walisha nyinyi watu wengi. Sasa wakikuwa kwa uongozi, tuache ukabila.
Akili ndio uongozi.
Na hao wenye wanaongea hivyo ni hao watu kutoka tu huko side zetu huko. Unapata mimi Mjaluo ndio naongea hivyo, mimi Mluya ndio naongea hivyo, na huyu Matiang'i ni jirani yangu. Na sasa uongozi inakuja kwa jirani yangu. Kwa nini mimi ninyenyekee ni support mtoto yangu? Bado namdhulumu tu. Tuache mambo ya gunism. Narudi kwa mambo ya gunism. Hiyo gunism ndio inaleta hii mambo yote. Juu mtu anakuja anakugonganisha na ndugu yako because ameona wewe poverty imekuumiza. Unaona? Huyo mtu anakuja anakupea 500, unasherehekea siku moja. Kesho anaenda, wewe unabaki na ile poverty yako. Huyo hiyo pesa mimi nilisema chukua. Lakini wakati wa kuact yenye wanasema ati wakitoka mrushe mawe, usirushe mawe. Hakuna mtu atakushika. By the way, wacha niwaambie kitu moja. Mnakumbuka ule kijana alitolewaga huko Kisumu akakuja kuuliwa hapa kwa sela hapa Nairobi? Hiyo ndio ilichemusha hawa mapolisi wetu hawa mnaona saa hii. Ni sio rahisi sana saa hii polisi aiue mtu. Ukiona polisi yenye inaua mtu, hiyo ni order tu imetoka huko kwa president. Na mnajua ile kabila polisi yenye inaua watu hii Kenya. Hatuogopi kusema. Wakale ndio wanaua watu sana hapa.
Yes, yao, kwani kina nani?
Nani anaogopa kusema hapa?
Sema.
Ndio maana unaona makarau saa hii wakitumwa because kazi ya polisi, baba yangu alikuwa polisi, mimi najua kazi ya polisi. Kwa kazi ya polisi ni ku maintain law and orders. Ikiwa ni order mbaya, ikiwa ni order rahisi, ikiwa ni order ya ukweli atafanya. Lakini kwa saa hii kulingana na hii katiba yenye tuko nayo, huwezi kumwambia polisi aende uue mtu na uue. Yeye ndiye atabaki kwa hiyo kamba. Ule polisi alikuwa pale, ule mdogo, huyo kijana wa Kisumu akiuliwa pale kwa sel, huyo saa hii ndiye ako kwa sel. Si ule mkubwa si ako kazi. Sasa saa hii mapolisi hao wakubwa Wanajificha nyuma ya goons. Si mulisikia ule wa Kisumu huko, sijui huyo anaitwa nani, Raymond Omolo. Si mumesikia kuna goons? Kwani Raymond Omolo ni mtu wa kukuwa na goons nyinyi wa Kenya? Si mtumie akili. Wale polisi wadogo saa hii wanakataa hizo kazi zao. Kazi chafu sana. Wewe unamtuma polisi aenda kaue mtu, kesho huyo polisi anakuwa na familia, familia yake inaanza kukua tu machokora chokora chokora because of that problem. Hiyo hatutaki Kenya yetu. Saa hii kila mtu, kama wewe ni mtu, kama wewe ni kijana huna kazi, afadhali ukae kama huna kazi, lakini usikue mambo na magunzi. Hiyo goons utafanya hivyo, utafanya hivyo, uende upige mtoto wa mtu, hiyo laana inabaki kwako. Na ni laana ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo tukae na amani, tupendane ni hii Kenya yetu, sisi wote tuko pamoja na tutoe Kasongo aende nyumbani. Huyu Kasongo mnasema ati ni ngumu kutoa, Mr. Speaker. Kasongo atatolewa na hao watu. Na mimi naomba kura ya Babu Owino. Mimi ni kijana wa Babu Owino, naomba kura ya Babu Owino hapa Nairobi. Hapa Nairobi najua tunachukua asubuhi na mapema because unajua pale kwetu nimesikia kijana akisema hapa after Moses kukufa kuna ule alichukua mamlaka. Sasa kama Sifuna ashachukua mamlaka pale kwa ODM, sisi pale Nyanza ule kijana tunajua atatulinda na tutakaa kwa mguu yake ni Babu Owino. Asante.
Huyu ni mtoto wa polisi. Ukiangalia hata kofia si ni ya polisi? Sasa angalia, unajua hata kwetu watoto wa chief wote wengine ni conmen, si kupenda kwao. Baba yake aliua watu wengi, ndio wanafuata hao. Pole sana mtoto wa chief, mtoto wa polisi. Aya, kuna mtu alisema before niingie kwa mjadala, enda uangalie Indimanje Sacco and Embassava. Hiyo ni sacco, ni kama shule. All vehicles si wa Kisii wote. Kuna Mkamba amenunua Indimanje akaingia kwa hiyo sacco. Enda ujue. Enda Nyamira, si wote ni wa Kisii. Kuna Wakikuyu wamenunua gari wakaenda kwa andikisa kwa hiyo Nyamira ama Easy Coach. Sasa usiseme ni hivyo. Hiyo nimemaliza.
Fikiri alitoka wapi?
Haya.
China ilitoka wapi?
Naongea direct kwa mjadala ya leo. Leo sitaki mambo mingi.
China ilitoka wapi?
Nikiwa hapa nilikuwa najua, mimi nilikuja hapa kuangalia hii kitu itaona. Mimi ni wa two term. Sasa two term. Sasa two term yangu nilikuwa naangalia nikikuja kwa one term majority hapa itakuwa aje?
Haina shida. Wewe angalia tu hapo.
Haya.
Hii ni wale wa
Haraka haraka mimi nataka niende. Haya. Sifika saa. Kuna kitu tuliangalia jana ama Friday ama Saturday. Kitu ya kwanza, Babu Matiang'i alionekana na Simba Arati na Junet. Sikia statement, walionekana pale wakiongea
wapi? Wapi?
Wapi? Ndoto.
hapo airport.
Wapi?
Wapi?
Wewe ulikuwa wapi?
Airport ya Kisumu. Alafu sikia, unajua watu wengi, Mr. Speaker sir, watu wengi unajua mimi sijakuja hapa nikufurahishe. Nimekuja kuongea kitu hiki. Hata mimi naomba sana sana William Ruto atoke aende nyumbani niangalie hii ingine. Lakini nikaangalia Wakisii kusikuja hapa, usiseme Wakamba ni wambaya. Wakamba pia usiseme ni Wakisii ni wambaya. Waluhya pia usiseme Wakisii ni wachache. Muungane pamoja, mchukue one candidate. Na hao candidate wafuate line. Hii serikali iko saa hii ni serikali hatari sana. Hatari kwa pesa, hatari kwa goons, na hatari kwa ukora.
Na pesa ni yetu.
Iko kwa hii serikali hii.
Itaweza mwananchi.
Hii usipochunga my friend. Na mimi nilikuwa naangalia Mr. Speaker sasa nikiona ati Matiang'i ako kwa Arati na Junet. Anaweza kuwa Matiang'i alitumwa aende abebe Junet, aende naye kwa pande ile.
Inaweza kuwa hivyo, si lazima akionekana alienda kwa hiyo kwa serikali. Wanaweza enda aconvince hao wengine alete huku. Pia inaweza kuwa walienda kubeba yeye apeleke yeye huku. Na usikie my friends, 2022 sikuwa nataka niongee. Tulikuwa na wewe mbunge kutoka Isiolo na tukachora nchi mzima Azimio na tukajua this is 100% sure. Baada ya kura niliongea after 2 years. Niliongea after 2 years. My friends, Ruto ni mbaya. Ruto ni mkora. Ruto ni mwizi. Na vile naona watu wakiongea hapa ati Wakamba wakisimama ati wanasema raundi hii ni yetu. Wakisii wakisimama wanasema hii ni yetu. Waluhya wakisema wanasema hii ni yetu. My friend, endeni mahali mtafute candidate moja. Huyo candidate hata ikiwa Kisii, akiwa Mluhya, akiwa Mkamba, akosua kuchukua hiyo kiti. Lakini vile naona hapa ati Wakisii wanasema ni yao, Wakamba pia wanasema ni yao, Waluhya wanasema pia ni yao. Hakuna kitu kama hiyo. Ruto atarudi mapema. Na round hii mimi sitaki stress. Mr. Speaker, sasa sitaki stress round hii. Kura ikipigwa, mimi nitatoa watu kwa barabara, serikali ni yetu. Tumebeba mawe. Wajaluo walipeleka training ya kurusha mawe some years back. Round hii hatuendi.
Miaka mingi. Raundi ya mubebi.
Nyinyi muende hiyo mrushe mawe tukutane. Ya mwisho wenye wanasupport Matiang'i. Matiang'i ni jirani yetu huko Nyanza. Hatujakataa, hatutaki Matiang'i. I want to make it clear all of you usikie. Ile siku Matiang'i atapewa flag bearer, apewe hata akiwa Jubilee, akiwa URP, akiwa TNA, akiwa ni apewe, akuje Nyanza atafute kura. Akisha tafuta kura, tutaona tupee ama sipee. Wakikuyu wanadanganya huyu na Matiang'i aende na gari yake. Sasa kwa nini Wakisii? Kwa nini niulize Wakisii? Kwa nini kuligonga Maraga? Kwa nini walivunja gari ya Maraga? Maraga angegongwa Busia, angegongwa Migori, angegongwa Homa Bay, ungekuwa maneno hapo. Lakini aligongwa Kisii. Na hii mkutano wakati Matiang'i alipatikana na Junet na wengine, hakuenda hiyo kwa hiyo mkutano. Matiang'i, where are you? Matiang'i, where are you? Ulipatikana, ulionekana ukiongea na Junet na Simba Arati. Ulikuwa unafanya nini? Baada ya hiyo haukuenda kwa nini? Kwa mkutano. Where are you? Matiang'i has been bought daytime. Na nyinyi bado una wewe wacha kwa kama tik. Kumbe ng'ombe imekufa bado anadandia hiyo ngozi. My friend Mr. Speaker sir, mimi sina maneno mingi sababu niko kwa two term na hii serikali raundi hii naomba serikali atupee nguo na bunduki, tutakuchapa kuchapa ukipiga serikali yetu ya
Okay, pea ule tafadhali. Unajua huyu mzee Wajackoyah wamepoteza miaka mingi. Sasa the only opposition kuhangi kwa William Ruto peke yake. Hiyo ndiyo imebaki. Haya, karibu mheshimiwa.
Asante sana Spika sir. Kwangu chini ni Paul Tano. Mimi ni Mkale, Mnandi. Na nimesikia leo hapo akisema Wakale wanaoanga watu. Sisi hatuui watu. Tuko hapa kama ni marafiki zetu, hatuui watu. Tunapendana kama wale wengine. Spika, kitu ya kwanza nataka tuongelee mambo ambapo inatuhusu sisi hapa Wakenya. Kila siku tunaongelea mambo na Kasongo na mambo mengine ambapo imekuwa tu ni siasa kwetu hapa, tukipiga mambo na Kasongo, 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 Kasongo. Spika, hapa hatujui MCA yetu tulichukua aende afanye kazi gani. Inanikera sana maanake nikikuwa hapa sioni pesa ikipewana. Spika. Ya MP hapa sioni ikipewana Spika. Na tunapiga siasa ya huko juu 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 juu. Na hapa chini tunaumia. Leo hii Spika, kuna MCA yetu hapa tulituma pale juu papa. Aende atutetee pale.
Tukatuma huyu jamaa akaenda pale, akapanda huko juu. Kufika pale juu ananyamaza. Na pale juu kuna asali, kuna nyuki. So tukamwambia jamaa, asali imeiva, ananyamaza. Nyuki imekukula, ananyamaza. Asali imekunyonga, ananyamaza. Speaker, ni ngumu sana leo hii tusipojipanga hapa hapa hapa. Huyu jamaa tena atarudi tena hapo hapo. Tukipiga tu siasa hapa na Kasongo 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 Kasongo. Leo hii inafaa tujipange hapa, kama ni mbuga yetu hapa tutoe, tupige tepe aende pale pale. Maanake Speaker, ile ingine Speaker, Wakamba walileta manywele hapa hapa. Waluya wakaleta kibuyu. Wakisii wakaleta machi. Tukapiga pombe. Sisi wakale tukaleta ile kitu ya kuwekelea hivi. Royal ama mricha. Speaker, huyu jamaa imefika wakati leo tupasue kitu ipasuke kabisa. Kama ni mbunge wetu hapa tututoe hapa, tumpeleke, tusukume, tumpigie siasa, tumpigie campaign. Juzi mimi nimeoa kwa hawa semeji. Na bibi yangu anaenda kazi kutoka Monday hadi Saturday. Nikakuja nikisikia akiongea Kiingereza. Ikanipea nguvu sana kwamba kumbe Kiingereza imesikikana huko mahali nafanya kazi. Na hapa siyapigia tepe. Ikanibidi leo Speaker nikate ile Kasongo, nipigie tepe Kiingereza apate nguvu ya kusukuma huyu jamaa atoke hapa, ile asali tukule sisi wote. Kama tukagawanya sisi wote tukule. Ama je Speaker? Kuna watu hapa wako na mtomo wa kujua kupika siasa, lakini hawampigie kupiga Kiingereza. Wanapigia ule Kasongo. Na Kasongo hakuna kitu utampikia wakati mwingine. Mahali Kasongo amefika ni mahali mbali sana, utampikia. Ni heri tupigie kazi, tupigie huyu Kiingereza Speaker. Apate nguvu, apate pesa, kama ni pesa tumchangie, aende mbele, april machati tumpeane, ajulikane kama kuna mtu wetu hapa tunamsupport. Manake wewe una support Matiang'i, Matiang'i hakujui sahi. Kasongo anijui sahi. Hata leo niumia hapa, Kasongo sitampigia. Lakini ningeumia hapa mahali gereza hako, sangejua huyu ni mbunge mwenzangu hapa, tunakanga hapa naye. Speaker, inafaa tuone mbele yetu ni wapi, tunaelekea wapi. So hiyo ni siasa yangu, hiyo ni maoni yangu nimeleta leo hapa Speaker, nikisema tafadhalini tuanze mjadala ya kusponsor watu wetu wasonge mbele. Kama kuna mahali tunaweza mpeleka apate usaidizi Speaker, tumpeleke. Manake haitakuwa rahisi kwetu tukiishi hapa tukihitaji basari hatupati, kazi kwa vijana hatupati. Ama kuna mwenye anapata kazi kwa vijana hapa? Kunayo. Kunayo. Sasa Speaker, mwingine anasema amepata kazi kwa vijana hapa na analala hapa kila siku kila siku. Hiyo kazi ya vijana inaanza ngapi? Speaker, na ningeomba hayo, kuna siku tutampiga, tutamleta watu wote hapa, tumpige mswada, tuone ni nani anaweza faa, tumpigie campaign huyo jamaa asonge mbele. Ama na hiyo Speaker, kuna kitu kingine nataka niseme Speaker. Tukiwa hapa Speaker, ni kitu ya maana sana kuheshimu watu wengine. Kuna mbunge hapa Speaker ametoka Kisii huko. Anamuongelea kijana mwingine hapa. Kijana Speaker, ni mbaya sana na hizi vibaya sana. Mtu aseme huyu jamaa ni mtu wa class 8 class. Speaker, umeenda kwa huyu jamaa akakwambia umeona vifaa yake anasema mtu wa class 8. Speaker. Ama umeona mahali analala akasema huyu jamaa hafai. Speaker, kuna mtu kwetu kwa Speaker alikuwa anaitwa Suti, alikuwa makanga. Sai ako wapi? Mungu ndiye anajua huyo jamaa mwenye ako hapa ni wapi ataelekea wapi. Ni Mungu anajua mambo yake. Si binadamu anajua mambo ya mtu. Hata kama hajasoma na ako na hekima, sasa nenda mbele. Ataweza hapo katakata mboga mboga hapo, kesho yake ako na nganya hapa. Huwezi jua. So Speaker, tuwache madharau hapa ndogo ndogo hapa. Tuwache kabisa madharau ndogo ndogo hapa. Hayo tu.
Mbunge wa Ruben.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi na mimi ni mwage maneno. Kitu ya kwanza ni kwa chogolokoko hadi kanyango kamino kinyo. Soya hiyo majina. Mimi ninajiulizanga maswali mingi sana. Swali ya kwanza, watoto wetu tumeenda kwa kitanda tumezaa, wapigwe risasi miguu. Hii serikali ni ya laana ama ilichukuliwa kibahati mbaya? Hiyo ni swali. Na tena nikajiuliza hivi, kama ninaenda nikisikia risasi niiname nipigwe kichwa, niko nitaenda kotini ama nimeenda huko juu? Tafakari ya baba. Asante sana. Tukisonga mbele, nimeona kitu ajabu. Nyinyi unajua amutembei na amuangaliangi, lakini tunakuja hapa tunapiga siasa one time, uko na ukora. Na tusipochunga alivaa uende ukatuchekelea. Huyo jamaa nimemuona Meru leo ni mchanja, anajua kuweka watu box. Tukilala tutapangwa, tutawekwa kamba kwa tumbo. Ile mchezo ingine naongea mpaka unaona natetemeka, niko juu ya hasira, kwa sababu nimeanza kwenda kwa choo ovyo ovyo, inamaanisha huenda tukapoteza hii kitu, sio kuzuri. Na hawa wenye tunang'ang'ania kwa sababu wako na numbers, ndio wako na numbers, opposition iko na numbers, wanajua kutumia hiyo numbers ku make ipate faida. Kalonzo anatoka anafika Mlolongo anarudi kwake. Huyu mwingine anatoka Kisii anaenda Nyamira, sijui wanakorogewa hii. Mchezo gani hiyo mnafanya hapo? Mnakuja kutupea aibu hapa tu. Tuamke saa 9 kupiga kura, halafu kama mimi nimepiga miaka 5 kwa Raila, yaani hiyo ni karibu 20 years nikifanyia hasara. Tena raundi tena nifanye hasara. Kwani mimi nilirogwa, siwezi bahatisha siku moja na mimi niseme nipigie president akaleta matunda. Kitu kingine. Alafu wako na tamaa. Hao opposition wako na tamaa. Sasa mkienda kuwinda mnyama na hiyo mnyama ni ndovu, si mchague tu mtu mmoja auwe hiyo ndovu. Ndovu ikiwa chini, tumbo yake iko huko juu. Kila mtu akuje na kisu, hapana, mimi nipe kichwa, mimi nipe mguu, ile mimi nipe matumbo. Asante sana, Mungu awabariki. Naona tena hii sura sio yetu, inamaanisha tunateswa. Asante sana, Mungu awabariki. Kila mtu akienda aende vizuri, tukutana hapa kwa uwezo wa Mungu.
Pea ulo. Pea huyo mic.
Na kitu nimesahau, nitawaangalia kitu hapo, najua mnasimama sana hapo. Mkule.
Habari ya wabunge. Kwanza nataka kushukuru spika kwa sababu kunipea hii nafasi kuchangia motion. La kwanza nataka kusema Waswahili walisema vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Ukiona sasa ile panzi wanapikana hapa chini, kunguru yenye ako juu pale anafurahia kwa sababu ni chakula yake.
Ngoja ngoja kidogo. Ebu msonge nyuma tu mguu moja tafadhali. Msonge nyuma kidogo tu. Mtu asonge tu mguu moja, mguu moja nyuma. Nyinyi wote mpaka huku. Msonge nyuma tafadhali, mguu moja tu. Mfanue.
Watu wasonge, watu wasonge, watu wasonge nyuma.
Sasa nilikuwa nasema hivi kwamba unajua kunguru akiwa huko juu, panzi wakipikana, kunguru anafurahia sana. Tumekuja hapa tumepiga siasa, nimeangalia hii siasa, nimeona kweli hapa kuna chakula. Kwa sababu opposition wanapigana hapa chini. Wanashindana wataweka nani hapo. Na pale sisi kama serikali tukiwa hapa juu, tunajua tutashika tu chakula na tutameza. Nataka niwaambie hata ukienda kwa hoteli saa hizi, utaitisha sosa ama utakula ugali kwanza? Watu wa opposition wauliza, ukienda kwa hoteli utakula kwanza ama utaitisha sosa kwanza?
We mbunge, unamaanisha sasa ni Matiang'i ama Gachagua? Hapo ndio unanichanganya. Si ndio wabunge? Sasa ni Matiang'i ama Gachagua ama Sifuna?
Unajua Mheshimiwa Spika, nimeongea hivyo kwa sababu nimeiangalia siasa ya opposition imeenda kwa kabila zao, na pale wamesahau kuna ukali pale kwa mlima. Watu wamesahau pale kuna ukali.
Na wakati sisi kama serikali tulianza kukula ukali pale kwa mlima, tukakula ukali tukamaliza, ndio tukakuja sasa. Sasa nilikuwa naomba opposition waanze kukula ukali kwanza. Anzeni kampeni kwa mlima kama mnataka kukula ukali. Kama mnataka kuingia kwa serikali, anzeni kwa mlima. Mkikula hiyo ukali, sasa mtamaliza nyumbani. Sawa? Yeah. Sasa ukali malizia pale kwanza. Mheshimiwa Spika, nataka niseme kwa mambo ya machache. Hii serikali nimeiona na huwa nasema farasi ilikuwa mbili, 2022 farasi ilikuwa mbili. Na farasi ilikuwa Baba na Samoei William. Yenye naona saizi yote ni punda.
Unajua hajui kama kuna polisi.
Yenye naona saizi yote ni punda. Na kazi ya punda ni kubeba mizigo. Spika, naona kuna tension hapa kidogo. Spika, nikiangalia hao kwa hao punda wote, hakuna punda mwenye anaweza toa farasi. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie kwamba hii Kenya inaongozwa na tyranny of numbers. Na tyranny of numbers, wale wako na numbers, wale wako na numbers ni mlima, wakifuatwa na Western. Mwisho namba 3 ni Wakalenjin. Na nashangaa sana wakati nisikia opposition wakisema tunataka kutoa Ruto. Unatoa Ruto aje na kukalia kwa wheelbarrow? Wale watu walikalia kwa wheelbarrow ni watu watatu. Watu wa mlima, Mkale na Mluya nusu. Sasa hii kabila zingine nusu nusu hii wanasema wanataka kutoa William. Watatoa aje? Watatoa aje? Na amuko kwa wheelbarrow. Hamkukalia kwa wheelbarrow. Sasa hii tumewasaidia, tumechukua hiyo wheelbarrow tukaweka hiyo matunda yenu kidogo, tukaweka kwa hiyo. Sasa hii matunda kidogo kidogo ndio wanawika. Sasa hizi tukiangalia kuna watu wengine hata miwa ni mingi kuliko hao wenyewe. Miwa ni mingi na ndizi ni mingi kuliko hao watu. Na wanakuja hapo wanataka kuwa president. Watakuwa president ya nani?
Sawa.
Mheshimiwa Spika,
Muda imeisha tafadhali.
Mjadala imeisha.
nataka
Muda imeisha. Pea huyu mzee. Nani we nani, msonge mbali na hii media tafadhali.
Tunataka kuongea. Hawaende huko nyuma.
Msonge mbali na hiyo media tafadhali, ndio tuendelee.
Wabunge hamjambo.
Ngoja.
Embakasi South, MP wa Embakasi South. Ile kitu mimi nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu eneo yetu ya na
Nani mbunge? Uwanga nakwambia tena narudia. Bebanga mkono kama umeshajipanga. Sasa unasema
so unamaanisha sijajipanga? Mimi majina naitwa Josephat Munyalo. Mimi ni Mkambodia. Ile kitu hii mchango yangu mimi nataka kuchangia ni kuhusu uongozi mbovu wa Kenya hii. Kenya tunakuwa na kiongozi ngozi. Vipi? Ile uongozi tuko naye ni ya kuangamiza vijana. Vijana ukiwa uko na uzemi kiasi unaondoka. Halo? Halo vijana?
wewe endelea kwa motion. Hiyo kazi niachie na security tafadhali.
Okay. No,
Unajua kuna wabunge wengine ndio maana wazi wapei mic. Wako very confused.
Sasa unapea wazee.
Chukua, beba mkono wabunge. Inafaa tuelewane kwa jambo moja.
Let me talk, please.
Ngoja.
Sasa huyu ni mbunge huyu.
Kwani amesimama hapa kama sio mbunge?
Siasa yake iko chini.
Si hapana, wacha auze sera zake, lakini inafaa ukuje kama umejipanga tafadhali.
Hajui kuongea.
Wacha kuwa confused. Enda kwa mtaratara.
Huyu ndiye MCA huyu.
Mimi na support Mzee Kalonzo ama Honorable Kalonzo Musyoka, na vile namsupport ni kuhusu uongozi. Uongozi ya Kenya kwa saa hii ni numbers, na ikiwa numbers, we are expecting 20 million this time. Hii zile kura tutapiga kura, zile kura registered 20 million, na 20 million tukigawa, ukiangalia upande wa mlima, mlima ndio determining factor Kenya hii. Second ni Waluhya. Waluhya wako numbers.
That ni Wakale. Wakale ndio that. Tukifanya hesabu vile tunaweza kufuata hii uongozi ya 2027, ya 2027, ile kura tutapiga ni 20 million. 20 million ukigawa, ukiangalia 3.2.
Haya, muda imeisha. Kuja. Ngoja ngoja kwanza huyu akuje. Ngoja huyu akuje kwanza. Muda imeisha tafadhali.
Ni sawa sawa.
Si tuko sawa?
Sawa.
Tuko sawa?
Sawa.
Sasa hawa watu ndio watatoa William Ruto hawa. Hawa hawa hawa. Si ndio?
Tuko numbers.
Haya, sawa. Sawa sawa. Wacha tungojee. Karibu mheshimiwa. Nani we timekeeper? Weka dakika 2 sababu ya muda, sawa? Umesikia ndugu yangu? Wakuwekea dakika 2 tiririka kabisa umalize.
Spika, naomba uniongeze tu moja kidogo.
Sasa nimekupea mic umeanza kunipinga. Hapo ndio wao mnaangukia mtihani.
Samahani.
Dakika 2 tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa wabunge wasionijua kwa majina ni Wafula Simiyu, mtetezi wa gavana Natembeya. Lakini hapa chini nimekuja kwa unyenyekevu nikiomba Mukuru kwa Njenga tupikie kijana yetu mpole ambaye ni Khalwale. Khalwale ako na future, anaweza tupeleka mahali ambapo tumelemewa, kwa sababu MCA mwenye ako saa hii amelala. Na tukisema ajenda yetu zaidi ya hapo, anasaiba aenda afanye vile vitu yenye tufanye 2027. Kwa hivyo wana Mukuru kwa Njenga, tafadhali, Mheshimiwa Khalwale ako tayari kuwashughulikia, kutembea na sisi, atutoe kwa giza, atuweke kwa mwangaza. Asante Mheshimiwa Spika, ya kwanza. Ya pili, nimesema Mukuru kwa Njenga, sijasema Imara. Asante. Mheshimiwa Spika, naenda moja kwa moja kwa hoja yenye mbunge aliuliza, tukitoa Ruto, what next? Hiyo swali hata sistahili kujibu. Hiyo mbunge ajue sisi kama alternative government, saa hii wananchi wamechoka. Mwenye atakuja kutoa Ruto kwa hiyo kiti ni wananchi washaamua. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, nilisema nilikuwa nataka kiti ya COTU ya Atwoli, lakini wananchi wale wafanyikazi wameniambia rudi chini, tembea na sisi kwanza, tupeleke huko juu. Payslip zao Mheshimiwa Spika zilikuzwa. Baada ya payslip kukuzwa, hakuna mfanyikazi yeyote saa hii anaweza support Mheshimiwa Ruto. Alternative government tuko tayari. Vijana ni watatu. Yeyote atakayetoka katika mrengo wa alternative government, awe ni Kalonzo Musyoka, awe ni Edwin Sifuna, awe ni Mheshimiwa Matiang'i, yeyote ambaye atatoka katika ule mrengo, wananchi wako tayari kumweka kwa kiti kupeleka Ruto nyumbani.